J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Ni kiama kizito. Mimi niseme tu makolo tuliwasubiri hatimaye wamefika, tawasubiri Jumapili lazima tutawaweka, kuanzia goli 2 na kuendelea. Kwa hiyo mimi nawasubiri Makolo Kwinyo waje, nawasubiri kwa sana. Mimi nimewapongeza mchezo wa leo kushinda, lakini nawaonea huruma kiama kinachokuja kuwakuta Novemba 5. Wallahi Benjamin Mkapa wataiona jahannam kubwa, wataiona jahannam kubwa. Ah, subhanallah. Pacome Zouzoua ameahidi. Unajua imefika kipindi kocha wetu ashapanga nani ashinde mechi jana, anashinda Pacome. Kama anaweza kumzuia wamzuie. Na huko unaambiwa hajavunjika, ipo salama. Kwa hiyo Makolo Kwinyo, Makuli Bwanji wajiandae vizuri, kipigo atakutana nacho siku ya Novemba 5 insha Allah, mapema hapa Benjamin Mkapa. Pichi ile yote ile wataiona kama mafuta yamemwagwa mule ndani.
Lakini kwa wataka kuniambia umefurahi leo kuona Ihefu amefungwa.
Petroli. Mimi nimefurahi kuona Ihefu amefungwa vizuri, kwa sababu nimpongeze apate nguvu kidogo ya kuja kukutana na mimi mwanaume ambaye namsubiri Novemba 5. Nishamwahidi na nimemwambia ana pointi zetu 6 ambazo pointi 3 za kwanza operation tunazianza Novemba 5 hapa hapa Lupaso.
Robertinho yupo lakini.
Robertinho nani? Na safari hii nasema ndio itakuwa mwiko wake wa kwanza.
We.
Leo Master Gamondi alikuwa juu kaangalia, akafu kacheka. Unajua kacheka mpaka nani huyu meneja anamuuliza vipi mbona unacheka hivyo, kacheka sana. Kafurahi, akasema tatizo nini? Akamwambia tu hivi.
Ndio maana yake nini yani?
Yaani kamwambia hivi, mbona hivi? Yaani tukiwa kosa 4 2 tunawafuta.
Wewe unajua unacheza na Simba ujue.
Simba nani? Simba mtu wa kawaida. Mimi nataka nivunje ile historia wanaweka Robertinho na masimba wote makolo kwamba oh, huyu akija kwetu sijui aje kumfunga Robertinho. Inavunjika, inavunjika. Kwamba Yanga sijui aje kumfunga Robertinho, hiyo historia itavunjika siku ya Jumapili. Na ndio itakuwa Robertinho mwisho wake kama viago ataraga mbele ya safari.
Hivi unadhani kwamba pengine unavyomuona Robertinho, unadhani ni rahisi sana Yanga kupata matokeo mbele yake?
Rahisi sana. Mimi na kwa sasa hivi mimi naamini ngao ni mchezo ambao ulikuwa wa bahati bahati mno, walibahatika.
Kwa nini rahisi?
Lakini namsubiri Jumapili. Jumapili itakuwa classico mechi na mechi ambayo wenyewe wataona cha moto. Mimi nawahakikishia kwa sababu Max Nzengeli mpaka sasa hivi ipo mazoezini. Halali, muda wake wa kulala na ala sekunde 2. Aziz Ki ndo hataki kabisa.
Sasa atakuwa na usingizi, atakuja kulala uwanjani hapa.
Halali hayo mazoezi kwa ajili ya Kolo.
Atakuwa na usingizi siku hiyo.
Unaambiwa Gamondi alikuwa juu amecheka sana, anauliza anacheka nini? Kafurahi, anawasubiri nini? Ndio maana nimesema Simba tuliwasubiri hatimaye wamefika, tutawakanda Jumapili lazima tutawaweka, kuanzia goli 2 hakuna atayechomoka. Makolo Makolo Bwanji tukutane tarehe 5. Na kuhakikishia hilo.
Yaani huo uhakika kwa sababu umewaona akicheza na Ihefu au?
Sio kucheza na Ihefu, Simba ushindi wake wote unakuwa wa biidhnillahi tu, Mwenyezi Mungu kapenda. Na kutolea mfano, yani Simba ushindi wake umekuwa papatu papatu mno. Tazama kwanza kila mechi anayocheza anapata tabu sana. Anapata tofauti na Yanga. Sisi tunashinda wenyewe tuna enjoy. Ushanifahamu eh? Tuna enjoy. Kwa sababu mimi nakwambia hivyo nina maana katoka kumaliza mashindano ya kimataifa. Katoka kumaliza mashindano ya kimataifa, hakuna mechi yoyote aliyoshinda. Mashindano ya kimataifa hakuna timu yoyote, anaenda kukutana na Yanga nayo kimataifa. Yanga usimfanishe na vitu vya tofauti tofauti. Anaenda kukutana na Yanga classico kabisa. Kwa hiyo ajiandae huku hakuna sijui goli la ugenini, atakandwa mtu, atatoka mtu. Na kuhakikishia hilo.
Kwa hiyo hiyo tayari kwamba Kibu Denis umemwona lakini.
Anazula zula uwanjani. Brother, bahati huwa inakuwa mara moja, huwezi kujirudia mara mbili.
Amebahatisha.
Nakwambia, si amejaribu mara kadhaa na sio mechi nyingi anajaribu anapiga ovyo. Mimi sina kuhakikishia anapiga ovyo, mechi kadhaa nyingi amejaribu anapiga ovyo. Kuna kubahatisha tu, siku ya kwanza mzigo umeenda, umeenda.
Kwa unawapa salamu gani?
Sasa nani? Basi Jumapili waje tu, mimi nimpepeshe kwenye mchele, nimbandike, nimbandue korobwanji, nimle. Chwa chwa nishibe, nitulie point. Nishamwambia ana pointi zangu 6 Simba. Ana pointi zangu 6. Tarehe 5 operation inaanza, na operation hiyo amekabidhiwa nani? Pacome Zouzoua kwamba bwana wewe fanya mambo. Vitu kama hivi. Pamoja sana.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?